Na theme ya mkutano huu mwaka huu inaitwa utawala bora na uadilifu katika uongozi. Kwa Kiingereza inasikika vizuri zaidi, good governance and integrity in leadership. Kwa kutakuwa na watoa mada mbalimbali, lakini pia patapatikana muda wa kufanya maombi kwa ajili ya nchi ikiongozwa na viongozi mbalimbali wa ndani na nje ya nchi akiwemo Dr. Bernard Nwaka na viongozi mbalimbali wa kidini watapata muda wa kuombea taifa. Mojawapo ni Tanzania USA Trade Mission. Ni forum ambayo itakusanyisha wafanyabiashara wa Kitanzania na Marekani kwa ajili ya kubadilishana mawazo, michanganuo ya kibiashara, mitaji, fedha na vitu mbalimbali. Kwa hiyo tutaitangaza kwenye mkutano huu, lakini itaanza mwezi wa 10. Pamoja na hiyo, project nyingine ambayo tutaitangaza inaitwa Small Business Development Center, ambapo taasisi ya KLNT kwa kushirikiana na taasisi ya Dr. Bill Winston, mfanyabiashara mkubwa Marekani ambaye ndio atakuja kuwa mnenaji mkuu wa mkutano huu, tutashirikiana kuanzisha kituo maalum cha kulelea mawazo ya kibiashara hasa kwa wafanyabiashara wadogo wadogo wa Kitanzania na wafanyabiashara wa kati, jinsi gani ya kukuza mawazo yao kutoka kwenye wazo kwenda kwenye biashara halisi. Nimkaribishe mkurugenzi mwenzangu kama ana chochote cha kuongezea, alafu tupate muda wa kujibu maswali yenu.
Vizuri tukawapa fursa wananchi pia wakashiriki hata kwa umbali, na kwa sababu ya teknolojia tutakuwa tuna uwezo wa kuwapa na fursa ya kuweza ku login au kuingia katika mtandao na kuweza kufuatilia huu mkutano yumkini hata wakiwa nyumbani majumbani kwao, au ukiwa katika gari yako, ukiwa pale popote pale ambapo una nafasi, unaweza ukatumia huu muda ukafuatilia kwa masaa hayo matatu kuweza kuungana pamoja na viongozi kuweza kutathmini juu ya uadilifu na utawala bora na namna ambavyo tunalisogeza hili jambo na kumwambia Mungu tusaidie basi katika hili ili tuweze kuendelea mbele katika nchi yetu.